Yanga na Simba waangalie ratiba pale bwana, mwezi huu wa 11 anacheza na timu fulani na timu fulani, sawa bwana Isa? Watume watu wao wa idara ya ufundi waende kwenye zile nchi wakaziangalie timu wanazoanza nazo mapema, wawajue vizuri kwamba bwana, kuna mchezaji fulani, timu ikianzisha mpira lazima kuna utapita njia fulani, wanacheza hivi wakiwa na mpira, wakiwa hawana mpira wanakaba hivi.
mapema tu,
Ile itawasaidia Yanga na Simba wanapoenda kwenye mashindano, wanaenda wakiwa wako na details za kutosha, sio mwalimu tu, mpaka kocha anampa jukumu mchezaji mmoja mmoja, bwana sikiliza, tukiwa tuna mpira fanya hivi fanya hivi, kwa sababu wana wachezaji wao wakiwa hawana mpira wanacheza hivi wanacheza hivi. Tukiwa hatuna mpira, wewe fulani watakuwa udrop eneo fulani, mtengeneze ukuta namna hii, kwa sababu wao wakipata mpira cha kwanza huwa wanafanya hivi.
ndio
Na asikudanganye mtu. Miongoni mwa faida ambazo anazo Yanga Isa, wale Waarabu wa kaskazini wengi ni wazuri kwenye transition, wanapia sana counter attack, pasi chache wakikushtukiza wanataka wafike golini kwako. Kwa hiyo badala ya kubeti, badala ya kuotea, kugesi, wasiishi maisha hayo. Watume wawakilishi wao kwenye idara zao za ufundi. Sasa hivi tunavyozungumza hapa, waanze maandalizi ya kuwapeleka wawakilishi wao wakazitazame timu wanazocheza nazo zikoje, zina wachezaji wazuri kiasi gani, wachezaji wapi ni hatari zaidi. Unajua kuna mechi hapa Yanga na Simba wanapoteza nyumbani hapa kwa sababu wanajua tu tunacheza na timu fulani, lakini hawana details za kutosha. Mimi siamini kama Baka angekuwa na details za kutosha mechi ile ya Al Hilal Omdurman hapa angeshindana kukiana na msuli na mtu ambaye kimwili hamwezi kwenye nguvu. Ni vile unaona mchezaji details huyu hana za kutosha kwamba huyu anayecheza naye yuko fit kuliko yeye. Kwa hiyo anapaswa kuwa mjanja mjanja ili kuweza kumuini, awe na timing nzuri. Kwa hiyo timu zetu zijue kabisa hichi ni kipindi ambacho wanapaswa kutuma wawakilishi wao wa ufundi wasafiri wakazitazame hizi mechi kwa kina. Yaani sio wakaangalia mechi moja Isa alafu warudi. Wakite kambi Wakaangalie mechi zao za ligi wale mabwana wanachezaje, alafu waangalie mchezaji mmoja mmoja.
Wakazitazame hasa.
Wawe na details bwana, timu hii inacheza hivi, mchezaji mmoja mmoja ana uwezo huu, huyu ni mchezaji hatari zaidi. Hivyo mwalimu akipata hizo ripoti Isa, hawa makocha wa Yanga na Simba siamini kama hawana uwezo. Mimi naamini ni makocha wenye uwezo mkubwa. Akipata hizi taarifa za kutosha, zinawasaidia wao kwenda kwenye maandalizi vizuri, wakajiandaa vizuri kuzikabili hizi timu ambazo wako nazo kwenye hatua makundi.
ndio